Yeah.
Congratulations Mandonga, mambo vipi?
Athletics nimeikubali hapa Kenya, nchini Nairobi. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Eh bwana, hii media niliwaahidi kwamba ilikuwa maneno mingi, mdomo imezidi. Nikamwambia sio mdomo tu, kuna muda wa mdomo kupiga promo, alafu kuna muda wa kazi. Mimi kufika Nairobi, ndoto yangu kwa Mungu ndio mara ya kwanza, na Mungu amenikamilishia ndoto. Nikija mara pili, muandalieni kaburi, Wanyonyi kaponyeka, ni Wanyonyo. Sasa ni Wanyonyo. Kenya nzima imwite Wanyonyo. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Ni kila sehemu nayoenda, pambano langu nakuja na ngumi na slogan mpya. Na kila slogan lazima ifanye kazi. Mwaka jana nimetoka katika slogan ya Peresu Peresu ndani ya Tanzania, nchini Arusha, mkoani Arusha. Sasa niko ndani ya Kenya, mkoa ndani ya nchi ya Nairobi. Hapa Nairobi Kenya. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi. Niliwatangazia wote kwa furaha tele na upendo na kwa uwezo wa Mungu kwamba nakuja na ngumi mpya imetoka Ukraine kwenye mlipuko wa mabomu. Ngumi hii inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo ni hatari. Nikipiga kwenye bega ana paralyze. Nikipiga kwenye tumbo anaweza akachafua hali ya hewa. Ana bahati kavaa pampas Wanyonyi. Mandonga mtu kazi, mtu wa kazi.
So kwa hivyo umempiga na sugunyo hiyo.
Bwana kachezea sugunyo. Na hiyo sugunyo ilikuwa itaka ipeleke kaburini.
Ndio.
Mandonga, maybe tukianza hapo, tuliona kwa ile round ya kwanza ilikuwa ulianza polepole, ilikuwa ni strategy, ilikuwa ni mbinu yako?
Akili ya kazi. Mandonga wa kwanza alikuwa anacheza na washabiki. Mandonga wa sasa hivi anacheza ngumi kazi. Nataka niende
Maybe kurudia hapo, round ya kwanza ulisema ulitumia akili, strategy ilikuwa vipi?
ya Mandonga professional mzoefu, lingi ndio kama nyumbani kwangu. Sasa hivi ulingo mimi sio kunidanganya tena. Ulingo ni professional, timu ya Morogoro, timu ya Dar es Salaam, Tanzania imemkubali Mandonga mtu kazi. Siwezi kucheza taifa lingine nikaizalisha bendera. Eh bwana, na protocol ya kucheza boxing ya duniani tena. Bondia wa kunipiga mimi ajipange. Eh bwana, kwa sababu nilikuwa nacheza na mashabiki, lakini sasa wakati wa mashabiki ulikwisha. Inachezwa slow motion, slow but sure. Nataka nifanye unyama kwa mtu yeyote anayotokea mbele. Nataka mpaka bondia moja ni siku nimuue. Nikiua bondia ndio najua appreciate Mandonga mtu kazi, mtu wa taifa la Tanzania.
Na Mandonga, kulikuwa na tetesi pale upande wa Twitter, Mandonga amepigwa, ilikuwa ina trend sana hapo ni upande wa Kenya.
Ndo laza Mandonga, kwa sababu Mandonga bura mingi, mdomo mingi. Hata hii bondia Wanyonyo ilisema Mandonga mdomo mingi. Hata jana kwenye kupima uliona nilipanda na spidi ya boti. Yaani nikikwambia hivi, pilika pilika zangu na mishindo mishindo yangu sidhani kama ataiweza. Akivumilia Wanyonyo, eh bwana, Mandonga mtu kazi, nashusha jina hii. Inakuwa sio mtu kazi. Taifa kuu la Tanzania limenikabidhi kwa rais wa Kenya. Na wakilisha Kenya, ubalozi umenisimamia, bendera ya taifa ya Tanzania inapepea. Blazangu Chief Kiumbe ameniambia hakuna kula hotelini, hakuna kuhangaika, lala hotelini, kula nyumbani kwangu. Mdhamini Chief Kiumbe, Blaza Chief Kiumbe yuko Kenya hapa, ana maisha yake, hawezi kubali Mandonga azalilike. Tanzania nina kampuni inaitwa Magic Builder International, inauza skim all put ambayo inampa appreciate Mandonga na kumlea na kumpa matunzo yake na kujisifu vizuri na kujigamba vizuri.
Mandonga, maybe tukingoja wamalizie ku set up, unaweza kusema kweli ilikuwa mbinu ya mpinzani wako kusambaza ujumbe kuwa already ushapigwa?
Ndio.
Hiyo sasa wanajua wao kimataifa, kwa sababu wanajua wana trend Mandonga. Kwa hiyo tukifanya hivi kwenye page ya Mandonga Instagram wataingia wengi sana, hawana mfano. Umeona ukumbi ulivyochanika huo? Wengi walikuwa wanajua Buraya Mandonga, sio wamefuata Buraya wale. Wanaona mambo ya Mandonga taifa huko Tanzania anafanya nini? Akitaja ngumi ya Ndoige, akitaja Peresu Peresu, akikwambia anapiga kama ngoma, anakuja na ngumi mchomoko. Sasa nimekuja na ngumi ya kutoka Ukraine, mlipuko wa mabomu, inaitwa Sugunyo. Hii Sugunyo bwana haiwezi kutangazwa bure. Ngumi imezaliwa katika mlipuko wa hatari, mabomu yamelipuka, katikati imezaliwa ngumi. Hii ngumi itakuwa salama. Wanyonyo wakaambiwa ukipigwa kwenye bega una paralyze, ukipigwa kwenye tumbo unachafua hali ya hewa. Ana bahati kavaa pampas. Leo ningemuua.
Na tumeona amesurrender mwenyewe tu hakuachia uwanja.
Amesa, yani mwenyewe ame tap out.
Ameamua tu akasema mimi nimeachilia hii vita.
Amekubali shughuli, sio amri yake. Kaona kuzimu kuna mwita, akaona kabisa Sugunyo nampeleka kuzimu, taifa la Tanzania nampeleka kuzimu. Na ndio maana nilipokuja huku nikatamba kwanza kumuonyesha mimi jeuri. Cha kwanza nimevaa jezi yake Sawa, ile ya chui ile. Nimevaa jezi yake SC Leopard. Alafu kutoka hapo nikafuata mtani yake inakouza nguo yake pale.
Gikomba.
Fata Kikomba, nikaambia nipige sugunyo papa. Nikataka nichafue hali ya hewa kabla ya pambano. Lakini wa viongozi na waamuzi wakaniambia Mandonga tuliza munkari. Bado hapo sijaishia hapo. Kwenye kupima aliona shughuli yake. Nilipanda kama Kenya ndo nyumbani, Kenya kana nimezaliwa. Mandonga mtu kazi, mtu ya kazi. Nilipanda kwa ambushi mbaya, nilipanda kwa spidi kali. Ulingo mzima na uwanja mzima nadhani wameona Mandonga sio mdomo tena. Wameamini sasa. Nakuja Kenya kwa mara nyingine na nitakuja kumuua mtu. Habari ya Kenya.
Mandonga,
Asante sana kwa kumaliza ratiba hii na kuongea na media hii.
tunaomba kidogo, tunaweza kidogo tu.
La mwisho tu nauliza, kimkakati ulikuwa umejipanga vipi ukajua hapa ndo nitarusha, hapa ndo nitamgonga? Kimkakati ulijipanga vipi?
Mi professional boxer mzee. Duniani bondia bora aliwahi kupigwa Karim Mandonga mtu kazi. Ni bondia kapata umaarufu kwa sababu ya kupigwa. Nimepoteza mapambano matatu KO na nimewapiga pambano la tatu KO na pambano moja nimeongoza kwa point. Moja nimeokoa draw. Kwa hiyo mtu kazi sio ni mtu wa bra bra. Naweka maneno, ukinukuu maneno unakutana na cha moto, utajuta kuzaliwa.
Unaamini kuwa hiyo ngumi yako Sugunyo ndio imefanya kazi after umekuja umehype, umefanya kila kitu? Do you believe that hapo ndo mahali nguvu imetokea?
Wasioamini wanaendelea kukaa na kutokuamini. Leo nimejaza ukumbi huu kwa niaba ya ngumi ya Sugunyo. Watu walikuwa wanauliza hii Sugunyo ngumi aina gani? Alafu Mandonga mbona hana haraka? Ametulia, amekubali kupigwa. Hii Sugunyo imeishia njiani, lakini kawaambia kutulia. Mambo yanataka doze doze. Ile kitu ya pole pole. Dakika kadhaa ukaona gia inabadilika. Pima Wanyonyi, nikamwambia wewe sio Wanyonyi, wewe ni Wanyonyo. Kuanzia leo wewe ni Wanyonyo. Kesho utakula naye ugali hapa Kenya na naweza kabadilisha ratiba ya tiketi. Kesho siondoke. Nikafly na Wakenya na kama taifa langu la Tanzania, taifa la Kenya ni nyumbani. Brother Chief Kiumbe yupo hapa.
Mandonga mtu kazi, samani kidogo basi.
Tumeona uliweza kupata nguvu kutoka kwa mwakilishi wa rais wenu wa Tanzania, balozi wa Tanzania nchini Kenya aliweza kuwa hapa. Unaweza kwamba sema kwamba hiyo ndio ilikupatia labda ile motisha kuweza kushinda zaidi?
Ni moja ya nguvu kubwa kiasi kikubwa kwa sababu yeye kawakilisha taifa la Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia, kazi iendelee. Alimwamini rais, alimwamini waziri wa Kenya, alimwamini waziri wa Kenya akimpokea Karim Mandonga, na mama akasema mwanangu yuko mikono salama, atakuwa amelelewa vizuri, atapambana vizuri na mwisho ataongoza kwa uwezo wake. Jamani asanteni sana.
Vile vile ulikuwa na ujumbe kwa rais wa Kenya.
Mandonga mtu kazi, imechoka sana. Oya, one love.
Moja moja.
Muziki babu hapana.